TV. Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman amesema kuwepo serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar halikuwa jambo rahisi, bali kulitokana na hekima na juhudi kubwa za watangulizi katika kustawisha amani ya kweli Zanzibar, na kwamba ni vyema nchi ifanye uchaguzi, aliyeshindwa na aliyeshinda ashirikiane kwa kuwa ndio ilivyo kwenye makubaliano. Othman amesema hayo huko viwanja vya Avenger, jimbo la Chumbuni, wilaya ya Mjini, alipozungumza katika mkutano wa hadhara wa kampeni za chama hicho kuwania urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Amesema sera ya chama chake, iwapo atashinda uchaguzi huo, kila mtu atapiga kura, huku shughuli za kijamii za serikali na umma zitaendelea kama kawaida.
Sisi wana wa nchi hii hatukubali, hatutaki kurejeshwa tena nyuma. Tufanye uchaguzi, shinda aliyeshindwa washirikiane nchi hii. Ndio utaratibu wetu wa kikatiba, utaratibu watu wa nchi hii kukubaliana, na amepatikana kwa wananchi wenyewe kutaka njia hii. Maskini ya Mungu unamwambia aje 55,000 kutia namba ya pikipiki ambayo umempa mwenyewe na kailipia. Huu ni uhuni, huu ni wizi.
Mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Mansur Yusuf Himid akaja na hili.
Tunahitaji rais ambaye atakayetuheshimu, rais ambaye atatufikiria, rais ambaye atakuwa na ujasiri kusimama dhidi ya watu ambao hawataki mageuzi na mabadiliko ndani ya nchi yetu.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.